Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Niendelee kukujuza yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Na tukisonga mbele ni kwamba shule kadhaa katika kaunti ya Kwale chini ya mwamvuli wa Mekaela zimeshiriki mashindano ya uogeleaji kama mojawapo ya mtaala wa CBC. Wanafunzi hao kuanzia umri wa miaka 5 wameshindana katika mitindo kadhaa ya uogeleaji ikiwemo backstroke, breaststroke, butterfly, freestyle na relay au kupokezana vijiti. Kwa mujibu wa walimu wa shule hiyo, shule 5 zilihudhuria na hafla yenyewe inalenga kukuza vipaji kando na kuwapa wanafunzi ujuzi wa uokozi haswa katika ukanda wa Pwani ambapo kumekuwepo na visa vingi vya watoto kuzama katika bahari Hindi. Vilevile imebainika kuwa wazazi wengi hawana ujuzi wowote wa uogeleaji na huenda wakafunzwa na wanao katika hafla zijazo.
You face me holding this end.
Tumbukia ndani ya maji. Do we have a second hit? Check. Yes. Yes.
Ninashindana katika backstroke wa nyuma na breaststroke kwa kutumia kifua, na nimevutiwa kwa sababu ninataka kuwa mwogeleaji bora na najua nitaweza.
And I'm really happy that this event was actually introduced in the schools because one, it's a lifesaver.
This time around, you are not getting to the water, but you'll wait for the whistle, and then once the whistle goes, you dive in and go.
Second, it can be used as a career in future for the children.
First of all, you're not getting to the water this time around because this is a freestyle race.
And above all, it equips the learners with knowledge, what to do, when and where in case of floods or anything, just life-saving.
So you listen to the whistle, and the minute it goes, you dive in and go. So I will count 1, 2, 3.
That's what.
And these events, we've been having them since the beginning of Mekaela's, because we have always yearned to have a situation where we produce all-round students to the community. And we really take pride on this, as we are always having the academic work in class.
Yeah, we have a winner. We have a winner. Thank you so much, our lifesavers. That was nice. Thank you so much.
And even when we come out here, we also train students on other activities that will be very, very important in their future.
Na wanafunzi wameweza kufanya vyema kwa sababu tumewatayarisha tangu muhula uanze, tumekuwa tukiwatayarisha katika sehemu mbalimbali.
Thank you. Are we ready?
Kwa hivyo wamefurahia, tumepata washindi, na pia wale ambao hawajui kuogelea tunazidi kuwahimiza tukizingatia mtaala wetu wa CBC kwamba wanafaa pia kuwe na mazoezi mbalimbali ama michezo mbalimbali.
Oh, thank you. Let us wait for the umpires. Kuna mtu alipoteza macho yake.
Anazotufunza sisi, hata mimi nimeona mtoto wangu nimefurahia, hata nimepatiwa morali mkubwa sana. Hata mimi anaweza nifunza zile styles nimeona hapa za kuogelea nyuma, backstroke na zingine, nimeona so many things atanifundisha hata baada ya likizo ikikuwa.
Na mtazamaji, ndio mambo mapya ya elimu ya umilisi. Changamoto inakuja kwa zile shule za